Moja kati ya wasanii ambao walitamba kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava back on the day, 20%, 20%, asilimia ile. Yes, utakumbuka usiku wa tuzo za Kilimanjaro Music Award KTMA pale jiji la dhahabu la Dar es Salaam. Mshikaji aliwahi kutoka na tuzo 5 usiku mmoja. Oya, sasa hivi jamaa ameanza kutengeneza uwezekano wa kuweza kurejea kwenye mainstream ya muziki wa Bongo Flava, na kinachozungumzwa sasa hivi ni namna ambavyo amekuwa anafanya exclusive interviews na baadhi ya media kwa ajili ya kuweza kuangalia namna gani ambavyo mshikaji anarudi kwenye game na kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Amefunguka na kituo cha East Africa TV pamoja na East Africa Radio kwenye digital platform. Msanii wa muziki wa Bongo Flava 20% amesema kwamba ni kama ameelekeza shutuma zake za kuachana mashabiki na wasanii kama Official Ali Kiba na Harmonize pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika kile ambacho amekiita kwa nini jamaa amekuwa analazimishwa kama kuzungumza kuhusiana na Ali Kiba pamoja na Harmonize ama Diamond Platnumz hata pale wakati ambao yeye anakuwa anahitaji kuweza kupeleka kazi yake. 20% anasema anakasirishwa sana kuongeleshwa mambo mengi yasiyomuhusu, hata kama katika muda mwingine akienda kwenye media na kazi yake mpya au kazi zake mkononi ataulizwa sana kuhusiana na fulani na fulani, na akawataja wasanii hao kwa majina akimzungumza kuhusiana na Ali Kiba, sijui Harmonize, sijui Diamond Platnumz. Kwa mfano jamaa anaulizwa kuhusiana na Ali Kiba na anaulizwa pia kuhusiana na Harmonize, kitu ambacho 20% anaamini kabisa wafuasi wake yeye wanataka kujua kwa wakati huo kuhusiana na yeye, na hawahitaji kujua sana kuhusiana na Ali Kiba ama Harmonize kwa sababu tu haamini katika msingi wa hicho ambacho anakuwa anaulizwa. So ni watu ambao wamekaa kwenye mazingira ya kiki na mashindano ya mitandaoni. Amewataja hivyo Ali Kiba, Harmonize na Diamond Platnumz. That's how mshikaji anaonekana kama kuweza kupigilia msumari hivi na kwenda kuachana star muziki wa Bongo Flava Official Ali Kiba, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz katika kile ambacho kinaonekana kuweza kupigia mstari kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kama unakumbuka, huyu ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwenye game ya muziki back on the day baada ya kuweza kupata ushindi wa kihistoria tuzo 5 ndani ya usiku mmoja wa tuzo za KTMA Kilimanjaro Music Award mwaka, of course it's almost kama miaka 10 hivi imepita by the way, yeah, kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwa kumbukumbu zangu za haraka. So jamaa anachukizwa sana na kufananishwa na Diamond Platnumz au kuulizwa kuhusiana na kwamba unamuona Diamond sasa hivi kwenye music industry ni kama jamaa amepush sana game kwenye masuala ya kimitandao, na inaonekana kuwa kama game ameipa fursa ya kuweza kupata rotation kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Yo, asilimia ile wewe kama 20 unazungumzeje huu mchongo na kwa namna gani kwako inaongea? So jamaa anasema hizo hataki kwa sababu anakuwa kuna muda anakuwa amepeleka kazi zake. So kama akiwa amepeleka kazi zake, maana yake yeye anakuwa na uwiano mkubwa sana wa kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kutengeneza kitu kikubwa zaidi kwa ambaye unaendelea kutizama na kuifuatilia kwa sasa, sababu anahitaji kuulizwa kuhusiana na vitu vyake yeye. So hataki kuulizwa kuhusiana na sijui Ali Kiba amefanya nini, sijui Diamond Platnumz amefanya nini. Zaidi jamaa anataka kuulizwa kuhusiana na mambo yake yeye ambayo yanahusiana na game yake ya muziki wa Bongo Flava. So hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo 20% amezungumza pia kwenye show ya Friday Night Live na mshikaji wetu kuitwa King Smash pamoja na kwenye online digital platform za East Africa TV kwa ambao unaendelea kuitizama right now kupitia hapa hapa kwenye YouTube. So inawezekana pia kwa sababu hii ni rotation na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanahitaji pengine kujua katika hii mambo ambayo hayo. So ukimuuliza kwa umakini sana kitu gani ambacho hakipendi kwenye game ya muziki ya Bongo Flava sasa hivi ni masuala ambayo yasiyokuwa na msingi. Yani anasema Bongo Flava showbiz sasa hivi, yani entertainment ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava sasa hivi anakasirishwa sana nacho kwa sababu kimekosa ubunifu katika mazingira fulani, katika kuweza kuipelekea jamii maudhui ambayo yanaweza kawa yanawasaidia wao. So kuna baadhi ya waandishi wa habari ambao wanapenda umbea ambao 20% anasema hauna faida kabisa. Unamuuliza mtu maswali ambayo hayamuhusu kabisa. Yani sasa hivi hata mtu anasema utamani kabisa kuwa msanii katika mazingira yale kwa sababu Kuna muda unauliza vitu kama hivyo na unalazimika kuvijibu kwa sababu ndo ambavyo vinaenda kwenye trending kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. So kumbe inawezekana mshikaji 20% akawa anatengeneza mazingira pia kuweza kuachana baadhi ya artist ama baadhi ya presenters kwa sababu ya hiki ambacho kinaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa ambaye unaendelea kuifuatilia na kuendelea kuibumia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Though 20 ameshare experience yetu ya kwamba back on the day bana, miaka ya nyuma, 20% anasema kuna wasanii ambao walikuwa wanatamani kuweza kufuata nyayo zake, na 20 anasema aliwahi kuambiwa Diamond, aliwahi kumwambia Diamond alikuwa anatamani kufuata ndoto yake kuwa kama 20% kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwa sababu ya ukubwa ambao alikuwa nao katika kipindi cha nyuma kwenye game ya muziki, na akafikia hadi hatua kuweza kuchukua tuzo nyingi sana kwenye tuzo za Kilimanjaro Music Award. Na unajua ukimuuliza 20% nini ambacho kinakosekana sasa hivi kwenye game ya muziki ya Bongo Flava, atakwambia ni ubunifu, content ambazo zitakuwa zinatengenezwa kwa minajili ya kwenda kuielimisha jamii, ambavyo vinakosekana sasa hivi, tofauti na watu kuimba matukio ambayo yanaonekana kama kuegemea zaidi katika upande wa mapenzi. Sawa, inawezekana jamii ikawa inahitaji zaidi kitu kama hicho, lakini kwake 20 haamini kama hicho, na ndio maana anafikia hadi hatua ya kusema kwamba artist wengi sasa hivi wameonekana kuweza kukosea na kufikia hatua ya kuweza kutengeneza maudhui ambayo yanaonekana kuweza wanasema kama kuivua nguo jamii yenyewe, kwa sababu yanakuwa hayana kipaumbele kikubwa sana kuweza kuisimamisha game ya muziki ya Bongo Flava. Hiyo ni moja kati ya tagi kubwa sana ambayo inazungumzwa na mshikaji wetu 20%, 20, asilimia 20, asilimia ile. Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini. Je, unafikiri hiki ambacho anakizungumza 20% na kufikia hatua ya kuachana Diamond Platnumz, Ali Kiba na Harmonize kinaweza kuwa kinaongea? Drop comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, comment, kulike pamoja na kushare. Hiyo mimi naitwa Mpapuki.